Mwambe Foundation tumekuja tena katika shule ya msingi Matundasi kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya michango yetu ya Mwambe Foundation. 1000 moja yako ambayo ulikuwa unaitumia kuingia kwenye uwanja leo imekwenda kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwapatia watoto haya mahitaji na vifaa vya shule muhimu sana. Basi msikilizaji wa Sauti ya Matangazo, niko na mwalimu hapa ambaye pia naye atazungumza kwa niaba ya uongozi wa shule ya msingi Matundasi. Karibu mwalimu.
Asante sana.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mbukile, ni mwalimu wa taaluma, lakini kwa muda huu nitazungumza kwa niaba ya shule, kwa maana namwakilisha mwalimu mkuu wa shule ya msingi Matundasi. Kiukweli tunashukuru sana kwa ujio wenu Mwambe Foundation, na tunafikiri hili ni jambo jema ambalo kidogo linawainua watoto, linawapa faraja, lakini pia linawapa hata nguvu ya kupambania ndoto zao hapo mbeleni. Kiukweli Mungu awabariki sana, tunashukuru sana, na tunaomba jambo hili Mungu akiwajalia lisiishie hapa, liendelee likaende na hata mahala pengine, ili kuweza kusaidia watoto wa namna hii. Kiukweli tunaona kabisa watoto wanatoka mazingira ambayo ni magumu, lakini kwa hali kama hii kidogo itawapa hata wao morali ya kupenda kuja shule. Tunajua hapa mashuleni mazingira ni tofauti tofauti, kuna mwingine anataka yuko vizuri, mwingine yuko vibaya. Kiukweli ukiangalia kuna mwingine anataka inamshusha hata morali ya kuja kujifunza kutokana na kwamba sare zipo, yani sare hapa pengine zimechanika na nini zimechakaa, lakini kwa hali kama hii kwa kweli tunashukuru sana na Mungu awabariki sana. Watoto unajua hapa watapata morali na watasoma vizuri, watajifunza vizuri na watafikia ndoto zao hapo mbeleni. Mungu awabariki sana.
Asante sana msikilizaji wa Sauti ya Matangazo. Pengine mwalimu, nini cha kuambia wadau wengine hasa wanaopatikana Matundasi na nje ya Matundasi, wadau wengine nje na Mwambe Foundation?
Nashukuru sana. Kama nilivyosema awali kwamba jambo hili ni jema na lengo ni kusaidia watoto. Kiukweli hata wale ambao wapo nje na Mwambe Foundation wapate kuguswa na wao ni kwa namna gani waweze kusaidia hawa watoto, kwa sababu na wao pia naamini hata Mungu atawabariki kupitia hichi kitu ambacho wanakifanya.
Asante sana mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Matangazo, naweza nikazungumza na mwanafunzi mmoja wapo hapa, anaweza kutuambia. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Joyce Stan.
Sauti kidogo.
Naitwa Joyce Stan.
Haya, umechukuliaje hii nafasi ya kuweza kupata zawadi hizi hapa kama sehemu ya kukunga mkono ili uweze kwenda vizuri kwenye masomo?
Nimejisikia vizuri.
Una nini cha kuambia Mwambe Foundation?
Naomba watufanyie hivi hivi, wasikatie hapa kutusaidia.
Oh, asante sana. Basi nashukuru sana msikilizaji wa Sauti ya Matangazo, popote ulipo, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook na Instagram @sautiyamatangazo. Kutoka hapa shule ya msingi Matundasi, sisi tunakuwa hatuna la ziada, jambo letu limekwisha kwenda. Jamani, kama mnavyoweza kuona wanafunzi ni wengi sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi tumekwisha kamilisha ratiba yetu. Msikilizaji wa Sauti ya Matangazo, asanteni sana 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 sana.